Maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Wote tunafahamu ya kwamba Al Hilal wako hapa nchini kwa muda wa siku 10 ambapo walikuja hapa kwa ajili ya kufanya mid pre-season yao kujiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo weekend ijayo wanakwenda kucheza Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wakaomba kuja Tanzania kuja kuweka kambi yao hapa kujiandaa na mchezo huo, na sisi kama Simba ambao ni washirika wa karibu wa Al Hilal tukawakubalia na tukawaandalia mazingira yote ili waje waweke kambi yao hapa na hatimaye waende wakacheze mchezo wao. Mechi yetu itakuwa ni majira ya saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa, na huo utakuwa ni mchezo wa mwisho wa Al Hilal na utakuwa ni mchezo vile vile wa mwisho wa Simba Sports Club kabla sisi vile vile kuelekea kwenye mchezo wetu wa ligi mabingwa barani Afrika. Nyote mnafahamu kwamba tarehe 11 tuna mchezo mgumu nchini Guinea dhidi ya Horoya. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwenye mchezo huo pasina kujipima ubavu na kujiangalia wapi tulipo, na kipimo sahihi kwetu ni kucheza na Al Hilal. Kuelekea mchezo huu ambapo pamoja na maandalizi ya kiufundi ambayo tunayafanya, lakini rasmi tunazindua wiki ya kimataifa ya Simba Sports Club. Jana tumecheza mchezo wetu wa mwisho wa ligi ya ndani, ligi ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Singida, na kila mmoja ameona kile ambacho kimefanyika, kila mmoja amefurahi. Ilikuwa ni kazi kubwa ya kuifurahisha dunia. Na kesho nacheza mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal majira ya saa 10 kamili nyumbani kwetu kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na mchezo huu tunaotoa zawadi kwa mashabiki wetu waanze kujiandaa sasa kuelekea kwenye international competition. Katika mchezo huu kiingilio tumeweka cha bei ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu, hata mwanafunzi anaweza kumudu kiingilio hicho. Mzunguko tumeweka shilingi 2000. VIPB pale chini kwa wazee wa kumwaga maji na kapla magoli pale ni shilingi 5000, ni shilingi 5000 na VIPA ni shilingi 10,000. Tunaamini kiingilio hiki kila mmoja anaweza kumudu, na tumeweka viingilio hivi kwa sababu ni jana tu tumecheza mchezo, watu wameingia uwanjani. Kwa hiyo baada ya siku moja nacheza mchezo mwingine. Kwa hiyo ili kuwapunguzia watu makali kwamba amelipa kiingilio jana aje alipe tena kesho kutwa, tumeamua hii ya kesho kutwa tuiweke bei ndogo ili kila mtu aweze kumudu. Lakini huu ni mtoko wa kifamilia. Mechi yetu ya jana ilikuwa ni furahi day, sare wameipataje? Mechi yetu ya kesho ni mtoko wa kifamilia. Jumapili mzazi unakuja na mwanao, na mzazi anayeweza kuja na mtoto wake, mtoto hatakuwa na kiingilio kwa maana ni bure. Mtoto chini ya miaka 10, hata uje nao 50 kama unao mzazi utaingia nao bure, lakini chini ya miaka 10. Mbele ya hapo utalazimika kumlipia. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, niwakaribishe wana Simba. Kesho ni mechi yetu muhimu, ni mechi ya kuonesha ushirika wetu na wenzetu Al Hilal. Nyote mnakumbuka mechi yetu ambayo tulicheza.
Tunacheza kesho na El Hilal, moja ya mechi nzuri ya majaribio. Unapokuwa mnaona timu inafundishwa na mwalimu mzuri, kwa hiyo unaamini kabisa kuna vitu vizuri vitafanyika. Na sisi kwa kulijua hilo na kutambua hivyo, naamini kabisa tunaenda kujiandaa au tumeshajiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza na timu nzuri na yenye mwalimu mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni kipimo kizuri kwa kuwa wote my brother anakwenda South Africa, sisi tunakwenda Guinea. Kwa hiyo naamini itakuwa ni kipimo kizuri sana kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho na timu nzuri kama hii ya El Hilal yako vizuri, na naamini kabisa kitakuwa ni kipimo kizuri. Tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wengi na labda nitoe tu taarifa leo kwamba tuna wachezaji wengi ambao walikuwa ni majeruhi kwa muda mrefu ambao wamesharudi kwenye kikosi. Nafikiri hii ndio itakuwa sehemu nzuri ya kuanza kuona wamerudi sawa sawa au vipi au nini cha kuongeza. Hilo moja. Lakini la pili, mchezo wa kesho ni muhimu sana kujua kwa sababu tunakwenda kwenye level ya mashindano ya mechi kama ya kesho.
Kwa hiyo ukicheza mechi ya kesho tutapata kitu, na ndio maana hata mwalimu wangu Robertinho tulipofika swala la kuzungumzia mechi hii tuliipa kipaumbele kucheza mechi na Al Hilal ili kujaribu kuona kile ambacho tumeelekezana tunaweza kukionyesha au kuonyesha watu kwamba tumekielewa kiasi gani, na pili pia ni kupata nafasi kwa wale ambao wengi lakini wapo kwenye kikosi nao kupata nafasi muhimu kwa mechi kama hii ili kuweza kuonyesha nini cha kufanya. Lakini kutokana na swali lako, ni kweli unaweza kuwa na wasiwasi, lakini kutoa wasiwasi kwa sababu wako vijana wengi na wako tayari kuicheza.
I know Simba very well, and we know that it's one big game tomorrow. They are going to prepare themselves also. They are going to, after this game, they are going to leave to play against Horoya, one of the best team in Africa also, an history team. And for us, after this game, we are going to travel to play Mamelodi Sundowns. The preparation in Tanzania is a good one for us to prepare this game. So thank you for everybody to be like that with us. I think it's enough to play three friendly games. We hope we will be. Our target is not tomorrow. Our target is to play on 11 against Mamelodi Sundowns. Tomorrow we are going to prepare. We are going to show something. We try something against Azam. Tomorrow we are going to try another thing. So we stay with 1 week so we can arrange what is good or what is not good, so we could be more performant as possible.